Ukizungumza na mwanamke mmoja akabadilika, umebadilisha familia yake kabisa. Ametangulia kusema dadangu Angelina kwamba wanawake wana uwezo mkubwa sana, na mimi uwezo huu nauona nyumbani kwangu kwa mke wangu. Mke wangu anaweza kufanya kazi nne kwa wakati mmoja, akawa anasimamia homework za watoto, anafanya kazi, anasimamia hoteli yake, wakati huo huo anasoma, wakati huo nahakikisha mimi niko sawa sawa, kila kitu ndani ya nyumba tunakula na vitu vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Sasa chuo kikuu cha Harvard walifanya utafiti juu ya swala hilo hilo kwamba how can a woman manage multitasks? Why? Wakaja na jibu moja kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa sana katika eneo la emotional intelligence. Anaweza kuhandle emotions kuliko sisi wanaume kwa asilimia 68, na sisi wanaume tuna asilimia zinazobaki 32. Sasa hiyo peke yake imemfanya mwanamke awe very successful kwenye eneo la leadership. Very successful, haina ubishi. Mwanamke aliyeko mbele yangu hapa na wanawake walioko huku wote na wanaume mlio humu mnisikilize. Imethibitika ya kwamba wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza kwa sababu wana emotional intelligence kubwa kuliko sisi. Sasa ajenda yetu wanaume, na hii naomba mnisikilize vizuri, hatukuwahi kukaa kikao tukakubaliana, lakini sisi tuliamua ya kwamba wanawake lazima tuwanyang'anye uwezo walionao. Tuliamua, hatujawahi kukaa kikao, hapajawahi kuwa na mwenyekiti, lakini tuliamua. Sasa ukirudi nyuma kwenye historia, niwathibitishie kwamba mna uwezo. Rudini kwenye bustani ya Eden. Waislamu mtanielewa vizuri, Wakristo, Waislamu mtanielewa kutoka kwa Wakristo walioko hapa. Rudi kwenye mfano wa Adam na Eva. Eva akamshawishi mwanaume akala tunda bila kujiuliza, ingawa alikuwa anajua amekatazwa. That is power, no doubt. Ukienda mbele, story rahisi kabisa ya Samson na Delila ambao wote tunaifahamu. Samson akatoa siri kwa mwanamke, ingawa alijua kwamba hataki kufanya hivyo. That is power for woman. Ukienda Biblia, story nyingine, kuna story ya mtu anaitwa Esther. Alimshawishi mfalme akawakomboa ndugu zake. That is power for woman. Wanawake mna nguvu na uwezo mkubwa sana ambao sisi tuliamua kuwanyang'anya. Tukawanyang'anya, tukaja na mfumo wa dunia ambayo inaongozwa na mwanaume, kuwasahaulisha uwezo na nguvu zenu. Sasa mimi nimesimama hapa kuwakumbusha ya kwamba it's high time ya nyinyi kudai, reclaim power ambao sisi tuliwanyang'anya. Hatutawapa kwa hiari, ni mpaka mwidai. Kwa hiyo nawasihi mlioko hapa wote, lazima mdai haki na uwezo ambao wanaume waitengeneza mfumo kwa ajili ya kuwanyang'anya. Mnalijua hili kabisa, kutoka mwenu mnafahamu ya kwamba uwezo mnao, lakini tumewanyang'anya na nyie mmekubali. Sasa nawaomba msikubali, ili tuweze kusaidia kupeleka taifa letu mbele, kuweza kusaidia familia zetu kwenda mbele kwa kasi. Mimi nianze kwanza kwa kuuliza swali. Wangapi hapa wanafurahia kabisa maisha hayo walionayo, afu wako satisfied, afu wako happy, yani iwe financially wako sawa sawa, kila kitu kwenye maisha yao? Wangapi ambayo ni mambo yako vizuri kabisa, yamenyoka, pesa iko inatosha? Wangapi hapa? Mkono hata mmoja sijauona. Inaashiria ya kwamba mnafanya kazi nzuri, mnapata pesa, lakini bado na nafsi zenu hazijatosheka. Sasa mimi nimesimama hapa kueleza ya kwamba katika maisha tunayoishi tunahitaji kuwa na furaha. Unasoma sana ili uwe na furaha, unafanya kazi sana uwe na furaha. Wote tunahangaika kutafuta furaha katika maisha yetu. Kama unapata pesa na bado hujawa na furaha, ujue lengo lako la maisha haijatimia. Nafanya kazi sana, natafuta kitu kimoja tu. Ultimate goal kwenye maisha yangu is to be happy. Sasa naweza kuwa happy kwa kuona akaunti yangu ina pesa, mwingine anakuwa happy kama ni mchungaji kwa kuhubiri, watu wengi wanakuja kanisani.
Mwingine anakuwa happy, ni mke anafurahia kwa sababu yeye na mume wake wanaishi kwa furaha. At the end of the day, all of us have to be happy. Sasa nasema haya kwa sababu ninajua kama ambavyo mimi nina uhaba na nyinyi mna uhaba. Sasa nataka kuwaeleza juu ya jambo moja, na hii inatokana na historia yangu. Nitawaeleza historia yangu kwa ufupi sana, alafu historia yangu inajibu maswali ya topic yote ambayo nimepewa. Moja, ni feli darasa la 7. Kwa hiyo sikusoma sekondari. Nimezaliwa familia maskini ambapo hakukuwa na chochote zaidi ya pesa ya chakula. Katika mazingira hayo, mazingira niliyokulia yote yalinifanya kuamini nilikuwa mjinga, kwa sababu mwalimu aliniita mjinga, mtaani niliitwa mjinga. Mahali pekee nilipopewa moyo ni kanisani, ambapo mchungaji alisema mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa katika mazingira kama hayo, unajikuta jamii inayokuzunguka inakunyang'anya uwezo wako wote wa kujiamini. Mungu alikuumba wewe uwe successful, lakini watu na maneno yanayosemwa juu yako unajikuta umeibiwa power. Sasa nikiwa mdogo kabisa, mtoto, niliibiwa power. Niliibiwa na walimu walioniona mjinga kwa sababu nilikuwa nafeli darasani. Niliibiwa na watoto mtaani ambao nilikuwa nikipita pale Nyakato Meko wanaachia mbwa wao, wananikimbiza, wananiuma kwa sababu tu wao ni matajiri, mimi ni maskini. Nikafika mahali nikanyosha mikono na nikasema siwezi kuwa chochote kwenye ulimwengu kwa sababu baba yangu hakufanikiwa. Na kwa watoto wengi baba ndio role model, uongo kweli? Kwa hiyo unakuwa unamwangalia babako, babako amefeli, naona yule mimi nitakuja kufeli. Kwa hiyo nikapoteza power ambayo nyinyi nawaambia pia mmepoteza. Hatima yake destiny zenu hazitakuwa jinsi mnavyotaka, kwa sababu mmeibiwa power, mmeibiwa authority kama nilivyoibiwa mimi nikiwa mtoto. Kwenye mazingira kama hayo, sikusoma sekondari, nikaingia kutafuta pesa mapema maishani mwangu, kwa sababu nilikuwa natafuta kuondoa umaskini kwenye familia yangu. Nikaenda machimboni huko Geita kuchimba nikiwa na miaka 17, mdogo, nachimba, naingia duarani nachimba. Nikafanikiwa kupata pesa ya kwanza nikiwa na umri chini ya miaka 20. Nikajenga nyumba ya kwanza nyumbani kwetu kwa wazazi pale Meko, nyumba ya kwanza nikiwa na miaka 22, nyumba ya kwanza. Sasa nimekwenda namna hiyo. Kitu ninachotaka kuwaelezeni sasa, mmesoma, ni CPA, mna nafasi nzuri, mnaheshimika, lakini jambo moja nataka niwaeleze, mna nini kichwani kuhusu maisha? Je, mliingiziwa nini mkiwa watoto? Mliingiziwa kwamba soma, ukimaliza shule utaajiriwa na ufanye kazi miaka yako yote ukiwa umeajiriwa, baadaye ustaafu? Kama hiyo ndio fact inayofanya kazi ndani yako, tunataka tutafute fact nyingine. Maneno tuliyoambiwa tukiwa wadogo yametuathiri sana tukiwa watu wazima. Mimi nilikuwa nikitoka shule Gedeli, shule ya msingi hapa tu jirani, na kwenda kuzuruga, babangu anafanya biashara sokoni, nafungia watu binzari, nafungia watu dagaa, namsaidia baba kutafuta change. Akawa ananiambia kila siku ya kwamba ukitaka kufanikiwa maishani mwako, moja, ufanye kazi kwa juhudi kubwa, uwe na nidhamu ya fedha na usichoke kuanzisha vyanzo vingi vya mapato. Wasukuma walioko hapa watanielewa. Kila siku babangu alikuwa nikifika sokoni ananiambia hivi, kwa Kisukuma nitatafsiri: Shigongo ruliha ya kusaba jiingilira kunu. Anachukua ile keni ya kupimia mafuta. Zamani kulikuwa na keni za kupimia mafuta kwenye ya vibaba. Wangapi wanafahamu kibaba? Maana wengine mmezaliwa juzi hamuelewi. Wangapi wanafahamu kibaba? Wangapi wanafahamu keni ya kupimia mafuta imekaa kama ni funnel ile, unafahamu? Anaichukua ile funnel kila siku anaishika, ananiambia Shigongo ruliha ya kusaba jiingilira kunu, ananiambia zile zinaingilia huku kupana, zinatokea huku pembamba. Kila siku hawezi kuniambia kuacha kusema neno, lazima ziingilie papana, zitokee pembamba. Kanuni hiyo ya baba imenisaidia mpaka leo, ya kwamba kama unataka kufanikiwa CPA uliyoko hapa, hamjanyosha mkono nilipowauliza kuhusu pesa. Nataka nizungumzie kuhusu financial success. Kama unataka kufanikiwa, Naomba nikuazime kanuni ya babao kwamba pa kuingilia pawe papana, pa kutokea pawe pembamba. Na kweli leo naongea na wanawake, mama zangu ambao mnafahamu kabisa changamoto yenu kubwa, kina mama wengi, pa kuingilia pawe pembamba, pa kutokea pawe. Uongo kweli? Uongo mama zangu? Na tunaambiana, nataka niwaambie ukweli au niwapambe pambe? Niwaambie ukweli au niwapambe? Niwaambie ukweli. Sasa wewe ni CPA leo, wewe ni waziri leo, wewe ni katibu mkuu leo. Hicho ni chanzo kimoja cha mapato, chanzo kimoja. Hakuna mwanadamu aliyefikia ukamilifu wa kifedha kwa chanzo kimoja. Hayupo, hayupo. Eti kwa chanzo kimoja cha mshahara ukafanikiwa kunyanyua mkono wako na kusema wewe umeridhika, hayupo. Ndio maana nataka kuelezeni, ndani yenu mnaonisikiliza yuko mtu mwenye uwezo mkubwa sana kifedha, mkubwa, tajiri, mwenye makampuni, anaajiri watu wengi, yuko ndani. Waziri, katibu mkuu yuko hapa ndani. Lakini tumeibiwa power na tumesahaulishwa. Tumeingiza elimu tuliambiwa utotoni, tumeingiza kwenye kitu kimoja tu, kwamba nitafanya kazi kama mhasibu na mshahara wangu utanitosha, na kuhakikishia mshahara hautakutosha, lazima ukopi kanuni ya baba yako. Leo mimi ni mbunge, leo na kampuni kadhaa, nafanya kilimo na kampuni, nafanya biashara mafuta, vitu vingi, kwa sababu babangu aliniambia pa kuingilia pawe papana, pa kutokea pawe padogo. Kwa hiyo nasema ndani yenu nyinyi mnaonisikiliza, ziko karama, zipo talanta, upo uwezo ambao umefunikwa na CPA. CPA imeingia ikaziba kila kitu, ukabaki focus kwenye CPA peke yake. Nimekuja hapa kukueleza kama mama wa familia, kama mama katika nchi yangu, ili tuweze kufurahia maisha, tutengeneze uchumi wa familia uwe unakuwa kuwezesha. Mama uliyeko hapa, hebu kuanzia leo fanya mambo yafuatayo. Naomba sasa tuandike. Okay, hii sio hotuba, hii ni shule. Wangapi wana kalamu hapo ndani? Hebu naomba tuandike mambo yafuatayo. La kwanza, andika jambo la kwanza. Ni kuazime peni yangu kidogo. Create multiple sources of income. Number one, create multiple sources of income. A single income will never make you affluent. Chanzo kimoja cha mapato, dada yangu, mama yangu, hakitakufanya utosheke. Utakuwa unafanya kazi hapa Vodacom leo, unalipwa milioni 1, unasema mshahara hautoshi. Utahamia Wizara ya Ardhi, utalipwa milioni 2, utagundua mshahara hautoshi. Utahamia Tigo, utalipwa milioni 3, utagundua mshahara hautoshi. Kwa sababu a single income will never set you free. Watu wengi wanapata shida kwa sababu wanategemea chanzo kimoja. Nataka nikuhamishe leo kwenye kutegemea chanzo kimoja, nikupeleke kwenye mind ya kutegemea vyanzo vingi vya mapato. Chanzo kimoja ni kama kuja Mwanza kwa bajaji kutoka Dar es Salaam, lakini vyanzo vingi ni kama kupanda ndege Dar es Salaam kuja Mwanza, ndani ya saa moja umefika. Kama unataka kutimiza ndoto zako za mapato, uweze kuafford maisha. Wote tunataka kuafford life. Kila mtu anataka kuafford life. Ikifika wakati wa kulipa school fees za watoto, usihangaike. Ukienda kwenye restaurant kula chakula cha jioni na familia yako, usiangalie mkono wa kulia kusoma bei. Si mnanielewa? Wangapi wanamuelewa mwalimu? Nataka tufikie level ukienda kula chakula hauangalii, hauanzii kulia kuja kushoto. Nataka ukifika kwenye hoteli kulala hauulizi hapa vyumba shilingi ngapi. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Niwaambie ukweli au niwapambe?
Mimi nawaeleza hayo maisha nimeyapitia. Mimi na mke wangu tulioana kwenye mazingira magumu sana. Tulikuwa tunaishi Tabata. Hatuna TV nyumbani. Kwa mwaka 1998 kombe la dunia, tunaangalia kombe la dunia ba hatuna TV, tunaenda kulala kwenye chumba kimoja cha mlango wa bati. Ukiingia mahali popote unaanza kuuliza kwanza bei. Chips mayai zipo shilingi ngapi? Unatajua bei, afu unaona kama inafaa, unaweza ku afford au hapana. Kuna hii siku mimi na mke wangu tulienda mahali, nikauliza bei ya soda, nikauliza mna soda? Ndio. Bei gani? Hoteli hizi zenu, hizi hoteli zenu kama hizi. Nikaambiwa soda shilingi 2000. Nikasema kama soda 2000 mna juice? Akasema juice ipo. Nikasema soda inatengenezwa kiwandani, inatengenezwa kwenye chupa, inalipiwa kodi. Nafikiri juice itakuwa bei rahisi. Nikasema lete juice. Mnaelewa bei ya juice? Bei ya juice ilipokuja tofauti na matarajio yangu. Mimi nilidhani bei ya juice itakuwa rahisi kwa sababu wametengeneza wenyewe. Bei ya juice ikawa shilingi 5,000 na soda shilingi 2,000. Sasa nataka tuzungumze, lengo langu ni kuwatoa kwenye aina fulani ya maisha, kuwapeleka maisha fulani ambapo you don't worry about the right side of the menu. You don't worry about ticket ni shilingi ngapi, si ndio? Unafika mahali huumii unapoambia ada ya mtoto imefika. Wengi tunaumia ada wakati wa ada ukifika, si ndio? Uongo kweli? Nataka tuhame hapo kwa kitu kimoja tu. Never, never depend on a single source of income. Utaishi maisha ya kulalamika, maisha ya kucomplain, mtoto akivunja glasi nyumbani na kuwa mkali. I want you to move. Na nitakachotoa huko ni vyanzo vingi vya mapato. Create multiple sources of income. Naomba iandike na ukaifanya. Iko siku utanipigia simu na kunishukuru. Wewe ni CPA, what is wrong ukiwa na car wash? Wewe ni CPA, what is wrong ukifuga kuku? Wewe ni CPA holder, what is wrong ukianza ufugaji wa mbuzi na kilimo cha mananasi kule Kiwango? What is wrong with it? Nataka utoke kwenye ego ya kusema I am educated, I can't do that. Hiyo ego imewasumbua wasomi wengi sana. Mimi na CPA nitafanya kitu cha namna hiyo. All we need is money in our wallets. Doesn't matter unafanya kitu gani, uvunje sheria, lakini pesa iingie mfukoni. Kwa hiyo remember to create multiple sources. I make money day and night. Mimi nilifika mahali nikasema I want to make money 24 hours. Nani alikwambia usiku ukiingia ulale? Who said? Watu wakiona giza tu waanza kusikia usingizi. Hata nikizima taa zote hapa, watu mtaanza kusikia usingizi. Nani alisema huo uongo? Make money awake, make money asleep. Umelala, kuna hela zinaingia. Uko macho, pesa zinaingia. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Na haya mambo dada zangu mnayajua, ila kuyafanya ndo kazi. Sasa mambo yanataka discipline. Hakuna ubao ukiwa umelala usiku, lakini kuna kitu kingine kinaendelea. So I want you to learn about creating multiple sources of income. Huko unakoishi, iwe ni Arusha, iwe ni Moshi, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Mwanza, find a problem in your society and solve it. Because when you solve a problem, people pay you money, whether they like it or not. Mtu yote mwenye solution huwa tunampelekea pesa hata kama hataki. Find a problem and solve it. Endelea kufanya kazi ofisini kwako, alafu huku unatatua tatizo fulani. Ukifanya hivyo, baada ya muda kazi yako ya nje sio ya kuajiriwa na serikali au na kampuni itaanza kudimandi muda zaidi kuliko kukaa ofisini kwako. Utaanza kulearn kwamba kule nje unapata pesa nyingi zaidi kuliko hapa. Utaanza kudanganya uongo wote mpaka utaumaliza. Utamdanganya bosi, leo naumwa, kumbe umeenda Dubai.
Utamdanganya boss leo kuna shughuli kijijini kwetu, kuna harusi, kumbe unakwenda Dubai kuleta mzigo, si ndio? Because you have a side job. Nataka muanzishe vyanzo vingi vya mapato tofauti na hicho kimoja mlichokipata. CPA oye! CPA oye! CPA! Nataka CPA ireflect kwenye maisha yenu. Bahati mbaya, mshahara haujawahi kumtosha mtu yoyote duniani. Hakuna mtu anamtosha kama mshahara. Mshahara umedesigniwa uwe mdogo ili uendelee kufanya kazi. Hivyo ndivyo ilivyo dunia nzima. Kwa hiyo mimi naomba anzisha vyanzo vingi vya mapato. Ukirudi nyumbani leo, find something extra. Fanya. Iwe ni kwenye taaluma yako hiyo hiyo. Anzisha consultancy. Sinawezekana? Sasa hivi tuna matatizo makubwa kweli ya kodi. Sio wafanyabiashara tunahangaika kweli na kodi. Anzisha auditing firm. Tafuta watu angalau unatengenezea zile return zetu za mwezi, alafu tunakulipa kwa mwezi mmoja. That only can give you a lot of money. Utaanza wewe, utaongeza vijana wawili, mwisho utakuwa watatu, mwisho watakuwa 10. Wateja wote wa Kariakoo wanakuwa wateja wako. Kama wote wanakupa laki tatu tatu kwa mwezi, utapata shilingi ngapi? So find extra income either kwa taaluma yako au nje ya taaluma yako. Wangapi mmenielewa? La pili, keep learning. Endelea kusoma na kujifunza kila siku. Someone said, learning is a lifelong process. Doesn't end. It ends when you die. And on your dying day, you'll be learning how to die. Tumeelewana? Kujifunza ni process ya maisha yako yote. Usisimame kujifunza. Leo kama una CPA, hakuna ubaya kujifunza bakery. Dadangu kaenda kujifunza pale Royal nini wale wanaitwa Royal Oven, si ndio? Royal Oven wanafundisha madarasa ya kubeki, kutengeneza mkate. Hamna ubaya. Ukajifunze kitu ambacho unatamani kukifanya mwenyewe baadaye. Learn. Find books, read. Go to seminars, attend. Usisimamishe swala la kusoma kwa sababu sema mimi ni CPA inatosha. Hapana, haujaelewa kila kitu. Tafuta maarifa. Ukimwona mtu anafanya kitu kizuri na kitamani kwamba nataka nifanye kama yule, nataka nifanye biashara kama ile, nenda kajifunze hicho. Na unapojifunza yafanyie kazi yale unayojifunza. That's how I live. Mimi sikufanikiwa kupata elimu sana darasani, lakini mimi huwa najifunza kwa mtu yote aliyeko mbele yangu. Kwa maisha yangu nilisema nitakutana na kila tajiri Dar es Salaam. Nitakaa naye nitamuuliza swali moja tu, how did you make money? Nimekutana na mzee Mengi, nimekutana na mzee Salim Bakhresa, nimekutana na matajiri wote unawajua mpaka Mwanza. Zungumza kina Gachuma, swali langu moja tu, how did you make money? Tulikwenda India juzi na kamati ya bunge, tukakutana na tajiri anaitwa Adani. Swali langu ni hilo hilo, how did you make money? Because I want to learn how to make money. Hata wewe usiridhike na CPA. There's so much you can learn. At the end of the day, we need money, we need happiness in our lives. We need to afford life. Hakuna kitu kibaya kama kushindwa ku afford life. Mtoto alikuwa anasoma Hopak, alafu leo umeshindwa kumlipia shule, unataka kumhamishia shule nyingine. That's very painful to a parent. Uongo? Uongo. Yaani mtoto anasoma Academic International School, sasa leo umeshindwa ku afford, unataka kumhamishia shule nyingine si ya chini. That's very painful to a parent. Sasa sisi we have to work very hard. Make money, afford life. Kwa hiyo kumbukeni nilichoelezeni hapo, keep learning, learn every day, find books, read. Usifanye mambo ya CPA peke yake, haitoshi. Wasomi wengi mna kasoro moja tu, nataka kusoma tu kile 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 cha kwako, only your profession. Unajifungia kwenye cage. Get out of the cage, go find something, learn and do it. You can be successful with something different from what you spent time in school studying. Unaweza kufanikiwa na jambo tofauti kabisa na ulilosoma shuleni. Na ndio inapokuwa duniani, watu wengi wanamaliza maisha yao wakiwa successful na kitu tofauti kabisa walichokisomea, because they are ready to learn. My dear sisters, learn every day. Learn a new art, a new skill every day. Ask questions to successful people. How did you do it?
Don't be satisfied. Never be complacent. Usibweteke kwamba umefika. There's a lot to do. Mambo mengi ya kufanya. I want you to be successful, financially especially. I want you to afford life. That's why I'm here telling you what I did, what I do every single day in my life. Learning. Dadangu huyu nilipata siku moja kumuuliza. Nikamuuliza, hivi wewe unashughulikaje na wajumbe? Unakumbuka dadangu? I learn. Kwa sababu wajumbe wananiumiza kichwa. Uongo dada? Wananiumiza kichwa. Mimi sijawahi kuwa mwanasiasa huko nyuma. Sasa leo wananipigia simu saa 6 usiku. Wananipigia simu saa 6 usiku. Stop learning, you start dying. Someone said that. Learn every day. Ask questions. Tanzania, people don't ask questions. They don't. The youth especially, how they don't ask questions. When they meet you, wanapiga picha na wewe, wanaondoka. They don't ask questions. Wanasema akikuuliza ataonekana anashoboka. Unajua msemo wao wanasema eti anakubabaikia. Ndugu yangu, kubali kwamba duniani kuna watu wanajua vitu kuliko wewe. Kubali. Hakuna ubaya kwenye kukubali kwamba I'm weak on this area, but someone is strong on the same area. I want you, my dear sisters, to keep learning. Learn every day and apply everything you learn. Kwa sababu you will change your family, sawa? Your family economic status will tremendously change because of what you're going to do. Sisi wanaume tunawategemea sana nyinyi. We will never tell you this. Wanaume wachache sana tunasema, lakini mimi nasema my family is strong today because of my wife. It's true. I tell my wife every day. Namwambia, Veni, my wife is Veneranda. Veni, listen. I travel around the country and sometimes out of the country looking for money. I want you to take care of my family, take care of my children, supervise my businesses. Because najua kwamba without Veni, I am nothing. And I will fail. Mimi nimeanza leo mwanamke sleeping on the floor. Nobody alikuwa ananijua. Leo hii hapa nilipofika, watu wote wananijua. It's easy for people to want to take the position, mke wangu. Uongo. They will give me calls. They will text me. They DM me. Lakini nasema, this woman, this single woman, I slept with her on the floor. Together, tutaenda pamoja, hata niwe nani, huyo ndiye kubaki mke wangu. I recognize the importance of my wife in my family, my children. My wife is a teacher. She teaches my children. She does all the homeworks. Mimi sijui kufundisha, nikaa na mtoto ambaye hii 2 jumlisha 2 anasema 5, naambia hujaelewa tu mpaka hapo. Nakuwa mkali, si ndio? Lakini my wife does everything. I want you to know, you as women are very important in the development of our nation. Today, you are CPA holders. All the budget inayopanga sisi bungeni inakuja inaishia kwenye mikono yenu. I want you to understand umuhimu wenu kwa taifa letu. Lakini pamoja na hayo, I want you individually, personally, as human beings to be successful financially. I don't want you to regret tomorrow. Umeshamaliza kazi yako ya utumishi wa umma, doctor, and then maisha yako yanakuwa magumu. I'm not saying kwamba mpoteze uadilifu wenu. No. Nataka muwe watu wenye high integrity ofisini kwenu, si ndio? Lakini mnatengeneza pesa kwa kutumia akili yenu nje ya kazi zenu. Mimi niko hapa kuzungumzia nje ya ajira zenu. You need to make money to make your family prosperous kwa wale mtakuwa mnafanya kushirikiana na baba na kina baba kule nyumbani. Wangapi wanamuelewa mwalimu? La tatu, kick fear out of your life. Fukuza hofu kwenye maisha yako. Watu wengi wanakufa bila kutimiza ndoto zao kwa sababu ya kitu kimoja tu, hofu. Hofu ya kufeli.
Nikifanya hivi nikishindwa, nikifanya hivi nikipoteza pesa zangu, nikigombea nikishindwa uchaguzi. Hofu. Fear has taken many people to grave without realizing their dreams just because they feared. Nataka CPA unisikize vizuri. Nothing will happen in your life kama hauta take risk. Kuna risk lazima uzichukue. Wengi wetu tuna shida moja. Kila ukitaka kufanya jambo lazima ukamuulize mtu. Mwingine anataka muulize rafiki yake mpendwa, nataka nianze biashara ya kufuga kuku, nitaweza? Kwa hiyo anakuwa kila mahali anatafuta validation au vindication kutoka kwa mtu. Kuna mahali lazima wewe mwenye ndoto uamue mwenyewe. I am going to do this because I know it is right. Even if I fail, I won't blame nobody. Wewe mwenyewe. Hofu. Wengine wanapenda kwenda kuuliza wazazi wao, mama, hasa mama zetu, nataka nikafanye jambo fulani, ni sawa? Your mother loves you. Mama yako anaweza kufanya akakuruhusu uende kwenye hatari. Na success inakaa hapa, hatari inakaa hapa. Success na hatari ni mtu na jirani yake. Mawili tu. Ufanikiwe, utoke salama, uchukue utoke salama, umefanikiwa. Ushindwe, uishie pale pale. Success na danger ni neighbors. Na nani atamruhusu mwanae aende Afghanistan? Au leo hii nenda kamwambie mama, nataka niende Ukraine kuna biashara ya mafuta. Who will say that? Mzazi gani atamruhusu? Hata mimi mwenyewe mwanangu siwezi kumruhusu. Nitamjaza hofu. Dunia imejaa watu wengi wa kujaza hofu kuliko kukutia moyo usonge mbele. Dada zangu, kama mnataka kufanya vizuri maishani, achaneni na hofu, thubutuni kufanya jambo, jifunze kuhusu jambo hilo, tafuta elimu kuhusu jambo unataka kulifanya, lifanye. Hata ukifeli it's okay. Kwani utakuwa mtu wa kwanza kufeli? Utakuwa mtu wa kwanza kuchekwa? Na watu watakuvunja moyo, lakini ukija kumaliza, ukifanikiwa, kila mtu anakupongeza. Kila mtu anakushika mkono. Nilipoenda Dar es Salaam mimi kufanya biashara yangu ya magazeti kwa mara ya kwanza, I met a person who told me, "Eric, you'll never do this. Mzee Mengi ana billions, wewe una shilingi 150,000. How can you do it?" Nikaenda nyumbani nikafikiria, nikasema, Mungu, ndoto hiyo umenionyesha mimi, haujamuonyesha mtu mwingine yoyote. God will show you a dream, you as a person. Ukienda kumuuliza mtu mwingine, sio aliyepewa ndoto hiyo na Mungu, atakuvunja moyo. Kuna mahali upate ushauri, kuna mahali ujisikilize wewe mwenyewe. I want you to go home today, find something extra to your employment, do your research, jielimishe vya kutosha, kataa hofu, go and do it. Ukifeli mara ya kwanza, jifunze kwa nini umefeli, si ndio? Rekebisha, nenda mbele. Nataka kuchukua mkopo benki, nenda kwenye benki ya kwanza, watakunyima mkopo. Waulize swali moja tu, kwa nini mmeninyima? Watakwambia tumekunyima kwa sababu umepungukiwa document hii na hii na hii, si ndio? Banks never communicate. Haya waliokuambia hawa NMB, kayarekebishe, nenda CRDB. Ukiingia wataona document yako imekamilika, kumbe walikufundisha kukamilisha document yako ni NMB. Wangapi wanaelewa hapo sasa? Learn. Take risk. I'm telling you, there are billionaires today in this auditorium. Wapo mabilionea wako hapa wanisikiliza. And I came here to meet you as a billionaire tomorrow. Na ninapozungumza hivi, unafikiri namuongelea jirani yako, nakuongelea wewe. I guarantee you, kuna mtu nitakutana naye siku moja ataniambia, "You came to Mwanza, you spoke to me. That day I changed. Today I own an auditing firm kama Ernst Young na na employ watu." Si ndio ndugu zangu? I want you to go home and do something without fear.
Jambo jingine la mwisho, network with the right people. Network with the right people. If you want to discover your potential on the inside, make sure you network with the right people. Nilipokuwa naishi huko vijijini kwetu upande wa Mera, marafiki zangu walikuwa ni wale vijana upande wa Mera. Nilipokuwa hapa Mwanza, marafiki zangu wakawa ni wa Mwanza. Niko Dar es Salaam, I have a network of people. Nikiwa na changamoto yangu leo kuhusu ardhi, naenda kwenye phone book yangu nakuta kuna Angelina Mabura, si ndio? Nampigia simu naambia mama na changamoto, si ndio? Zangu inaisha. I want you to intentionally broaden your network. Deliberately broaden your network. Who is in your phone book today? Can I ask you to give me your phones? So I can go nikaangalia kwenye phone book yuko nani. Who is in your phone book? Is that person helping you to move forward or to move backward? Jipelelezeni hapo napoongea. Hao watu walio kwenye phone book yako wanakusaidia kwenda mbele au kurudi nyuma? Naongea na kina mama leo. Nilisoma kitabu kinaitwa Organizational Behavior au The Effects of Association. Watu wengi wameshindwa kwenda mbele duniani, dada zangu, pamoja na elimu kubwa walionayo, kwa sababu wamewang'ang'ania watu wasiokuwa sahihi kwenye maisha yao. I'm not saying kwamba wafukuze watu kwenye maisha yako, lakini you need to make a good network ya watu ambao watakusaidia kwenda mbele. Huyo mtu umekuwa naye for the last 10 years, rafiki yako, lakini every time you meet kwenye vikao vyenu au kwenye kuchati kwenu kwenye magrupu, mnachati vitu ambavyo haviwasaidii kwenda mbele, vinawasaidia kurudi nyuma. Why are you still with him? Why are you still with her? Makusudi kabisa nilipoamua kutafuta success, nilisema marafiki wa aina hii siwataki, kwa sababu nilishakuwa na marafiki wabovu sana kule nyuma, nilifanya mambo mengi mabaya sana kama kijana, nikasema marafiki hawa siwataki. Nikaanza kutafuta marafiki tunaoongea success, tunapeana deals, tunaelekezana jinsi ya kwenda mbele tuweze kufanikiwa. Na vijana wote karibu niliokuwa nao Mwanza wakati ule nikishirikiana nao, wote wamekuwa successful financially, wote. Niliamua kuachana na watu wasiofaa. Dada yangu CPA, nenda leo ukafanye auditing kwenye phone book yako. Fanya auditing tu leo ukirudi nyumbani. Unampitia mmoja mmoja. Adija. Hivi huyu Adija tangu nimemjua tunaongeleaga mambo ya kwenda kwenye sherehe tu, kushona sare tu, na yeye akiwa na matatizo mimi ndo naenda tu, si ndio? Yeye ni kama matatizo wala haonekani. Unaenda kwenye simu yako, utakuta kuna kasehemu kameandikwa delete, bonyeza pale, unamuondoa, si ndio? Kafanya auditing leo, kwa sababu watu wengi uliong'ang'ania kwenye maisha yako wanakurudisha nyuma, na unajua wanakurudisha nyuma, alafu unaendelea kuwang'ang'ania. Eti sasa nikiachana na Adija nitapata wapi rafiki mwingine? Dunia ishaikuishiwa marafiki. Yaani ukiachana na rafiki wa aina fulani utakutana na rafiki wa aina unayomtaka. When I decided to get saved, nikasema sasa nataka kuokoka. Sababu huko nyuma nilikuwa hata kanisani siendi. Nachukua mke wangu nampeleka kanisani namshusha, si ndio? Alafu mimi naenda kwa shughuli zangu. Nilipoamua kuingia kanisani, nikasema I'm going to change some friends. Na kweli uamuzi huo ni mgumu, lakini siku nilipoamua, maana kila wakinipitia twende, wanakuta mimi nimeenda kwenye mahubiri. Wakanibandika jina, jamaa anajifanya ameokoka, si ndio? Lakini niliamua kuwaondoa kabisa.
Na kusii CPA leo ukirudi nyumbani, kafanya auditing, ondoa watu wote ambao wewe unajua huyu anipeleki mbele anarudisha nyuma. Na kuwaondoa, sio lazima wafukuze. Ukichange wewe behavior wanaondoka wenyewe. Change your behavior. After na wale marafiki walikuwa mnaongea mambo fulani, wakija leo wanakuta uongee mambo yale, wataanza kuondoka kutafuta watu wanaoongea kama wao. Unajua, nikwambie mfano mmoja. Mwanamke akiwa kwa mfano, mwanamke au mwanaume akiwa ni mbea, sio? Achukua maneno hapa, anapeleka hapa. Hata akihama Dar akaenda Arusha, utamkuta anaombea wa Arusha. Akihama Mbeya, akahama Arusha akaenda Mbeya, utamkuta anaombea wapi? Wa Mbeya. Kila ukifika, sijui huwa mnavutanaje. Kuna chemistry fulani hivi mnamkitazamana, unajua huyu mbea mwenzangu. Yaani automatically mnaungana, mnaendeleza umbea wa Arusha. Ukihamia Dodoma, umbea wa Dodoma. I want you to assess your phone book. Marafiki wengi ulionao wanatupoteza, achana nao. I changed my friends. That's where I discovered the power I had within. Hautagundua kama ndio na watu wale wale. Nimalizie kwa kusema create success behaviors. Ndugu zangu, ziko tabia ambazo zinaita mafanikio, ziko tabia zinafukuza mafanikio. Kubalini au mkatae, ziko tabia. Ziko tabia ukiwa nazo una attract watu wakufuate. Faithfulness kwa mfano, uaminifu. Mtu mwaminifu, unasifika kwa uaminifu. You get rich using other people's money. Yaani ukienda Mwanza, kuna mtu mmoja tu pale Mwanza mwaminifu kuliko wote, si ndio? Jitengenezee sifa na karakta ya uaminifu, utatajirika bila kutumia pesa yako. Wataleta mzigo, watakupa, utauza, utawalipa. Character ya faithfulness na high integrity. Yaani lazima ufike mahali useme mimi nimechagua kuwa mtu wa integrity na sifa yangu hii ienee kwa matendo yangu. Watu watakapokuja kwenye mji wangu watanikuta mimi. Dada yangu, huna pesa wewe, utajikuta umekuwa tajiri kwa kutumia pesa za watu wengine. Sasa kwenye maisha yako lazima uamue kwa makusudi kabisa ya kwamba nataka kujenga tabia njema zinazofanya nifanikiwe. Ziko tabia zinafukuza mafanikio, zinafukuza watu wa kukusogelea. No one wants to associate na mtu mwenye tabia mbaya, sifa mbaya. Ukimkopesha anakurusha. Unajua, alafu kufanya jambo kwa mtu mmoja tu, unashangaa limeshafahamika jamii nzima. Nenda leo dada yangu, kajenge tabia inayokufanya uende mbele. Uaminifu, uadilifu, uchapakazi, si ndio? Discipline ya fedha, discipline ya matumizi ya wakati. How do you use your time? How do you use your money? I am very stingy. Kwenye maisha yangu mimi, I spend money kwa kitu ambacho ni cha lazima. Mimi nawapenda Wahindi kwenye matumizi ya pesa. Wahindi atengeneze bilioni 100, matumizi yake ni yale yale. Yaani Jumapili anapakia watoto wake na mke wake kwenye gari, wanaenda kwa beach kula mihogo. Sisi kila matumizi yanalingana na kipato chako. Ukipata faida ya milioni 10, matumizi yanakuwa ya milioni 10. Yanabadilika pale pale. Utasikia kauli zile za kusema, kwa hadhi yangu mimi siwezi kubeba simu ya namna hii. Unaelewa? Kwa hadhi yangu kila nikitoka kazini lazima nipite Serena pale ninywe hizi. Yaani unakuta mtu matumizi yake yanachange kutegemea na kipato chake. I want you to be very accurate kwenye matumizi. Tengeneza matumizi yako ni hayo hayo, umepata kingi, umepata kidogo, matumizi yako ni yale yale. Mwisho wa siku utajikuta pesa zimekuwa nyingi na umefanikiwa financially. Dada zangu, mimi najua nyinyi mnapenda kupendeza, haina shida. Yaani hiyo ni sifa yenu, hata Biblia imesema.
Lakini hivi kwani lazima uwe na mikoba minane? Mikoba, mikoba, mikoba. Kila nguo na kila mkoba na nguo yake. Kila harusi tukienda dada, kila harusi nguo mpya. Hii wataniona. Hii ni kwenye harusi ya Mumba. Wataniona nikipiga picha. Kila harusi nguo mpya, uongo kweli? Unakuta kuna minguo ya sare imejaa mle ndani, hata kazi haina. Na kila nguo na mkoba wake. Utatoboa? Utatoboa? Nisikilizeni. Kama dada zangu mnataka kutoboa kipesa, tukubaliane. Lazima mwanze tabia ya kuzuia mkono. Kuzuia mkono, usimlipe mtu mwingine. Andika. Tunaenda na karatasi kabisa, vimeandikwa. Maana bila karatasi anataka angalie kila kitu. Anataka umeleta hizi kushusha. Hata mpango wa kununua hana. Hey, jamani, nzuri, mmeleta vitu. Basi nitakuja next time. Leo nafanya window. Unajikuta mnaenda kununua. Ili wanawake mfanikiwe, eneo hili la matumizi lazima mshughulikie. Na haijalishi bwana kwamba huyu ni doctor, huyu ana certificate. Wanawake tabia yao ni hii. Yaani atakuwa hana mpango wa kununua kiatu, atapita machinga pale, kiatu kiatu kiatu, hebu lete. Ile hebu lete kashanunua. Kuna mavitu mnanunua hata ukienda nyumbani hayana matumizi. Dada zangu nisikilizeni, tunazungumza habari ya pesa. When I decided as a person to be success financially, nilisema I will spend my money only on what is important. Na Mungu akikuepushia magonjwa na shida za dunia, hatimaye pesa inajaa tu. Kanuni ya babangu inanisaidia sana. Ongeza vyanzo vingi vya mapato, sehemu ya matumizi ibakie ndogo. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Wangapi watafanya ninayoyasema? Unajua, unaweza kuwa na mashaka na haya mambo, lakini niangalie mimi. Nikisema kuhusu personal development, nimemaliza la saba, sikufaulu, nimefanya biashara, nimeanzisha kampuni, lakini baadaye nikasema hii elimu yangu ya darasa la saba haitoshi. Nataka kugombea ubunge. 2010 niligombea ubunge nikashindwa. Na mshindani wangu alikuwa anasema huyu la saba. Unaelewa? Huyu la nini? Nikasema mimi ndoto yangu ni kuwa kiongozi wa kisiasa, si ndio? I thought of that nilipokuwa mtoto mdogo kabisa, nikasema siku moja lazima ni kiongozi wa kisiasa. Area hapa naiona ni la saba. Nikafanya personal development, doctor. Personal development. Chuo Kikuu cha Tumaini wana mfumo ulikuwa unaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Nikaufuatilia ule utaratibu. Nikaambiwa ukiwa na talanta au karama ukafanya mtihani unaweza ukaingia university kusoma. Mimi nimeandika vitabu vingi sana. Na wangapi wamesoma vitabu vyangu hapo? Mkono. Sawa. Nyinyi wote mmesoma. Sasa vitabu mlivyosoma mimi nimeviandika kwa elimu ya darasa la saba kwa kipaji tu cha Mungu ambacho nilipofeli kwenye biashara nikajiuliza ndani yangu kuna nini? Nikagundua nina kipaji cha kuandika. Na hata nyinyi ndani yenu mna kitu Mungu amewawekea. Kama ambavyo mimi Mungu alikuwa ameniwekea kipaji cha kuandika ambacho wazazi wangu hawakukiona, walimu wangu hawakukiona, mfumo wa elimu haukukiona. Listen to me. Mkienda leo nyumbani, look at your child. Mwangalie mwanao. Hata kama hafanyi vizuri hesabu, hata kama hafanyi vizuri kwenye science, sikilizeni, ndani yake kuna kitu Mungu ameweka. Usimdharau na usiache mtu yoyote amdharau mwanao kwa sababu hafaulu hesabu. Mimi nilijawahi kupata asilimia 25 nilipokuwa nasoma shule ya msingi. Lakini kumbe ndani yangu kulikuwa na kitu Mungu ameweka cha kuandika tu. Vitabu vyote mlivyosoma kuhusu mimi nimeandika kwa kipaji, sio elimu ya darasani. Sasa tazama, watu wote wamesoma vitabu vya mtu aliyetumia kipaji. Never, never kill your child's talent. Mwanao ana zawadi, ikuze zawadi yake. Inaweza zawadi hiyo hiyo ikaja kukomboa Kama ilivyotokea na familia yangu. Nikachukua vitabu vyangu nikavipeleka pale TCU. Wakasema kwa vitabu ulivyoviandika hivi unaweza kusoma Bachelor ya Mass Communication. Nikapewa mtihani, nikafaulu mtihani ule. Nikaingia chuo kikuu mwaka 2017. Mtu mzima. Na nikasoma na nikamaliza shahada ya kwanza. Sasa sikiliza nikwambie cha ajabu. Mtoto yule yule ambaye kule chini walikuwa wanamuita mjinga. Swala la mazingira, za environment nimewaelezeni dada zangu, si ndio? Nimeambia mazingira tuliyotengeneza wanaume sisi, tumewaibia nyinyi power. Tumefanya muamini hamuwezi. Tumefanya muamini hamwezi kubadilisha chochote, hamwezi kuwa viongozi, hamwezi kuwa viongozi wa taifa. Rais mwanamke hapa anafanya maajabu hivi leo. Hakuna mtu alikuwa anaamini huko nyuma, si ndio? Mlikuwa mmeibiwa jambo hilo. Nimemaliza University of Tumaini University mwaka 2020 nikiwa best student. Can you believe it? Lakini huyu best student wa Tumaini ndio aliyeitwa mjinga kule chini. Nataka niwaambie, system ya dunia inaweza kukufanya wewe ujione huna maana kabisa. Mimi niliona sina maana, siwezi kufanikiwa, nimefeli darasa la 7, siwezi kuwa chochote kwenye elimu. Lakini kumbe dunia ilinidanganya na kunifanya mimi nipoteze uwezo. Ndugu zangu, ndugu zangu, everything starts here. Hapa. Ukipigwa hapa umekwisha. Usimruhusu mtu kabisa akupige hapa, akuibie confidence zako hapa. Huwezi, huna uwezo, usikubali. Hata kutazama mimi nimemaliza best student, lakini huku nyuma nilidharauliwa na kila mtu. Kumbe sikuwa mjinga, mazingira nifanye niamini mimi ni mjinga. Sikuwa mjinga. Nawezaje leo kule university nikaweza best student na GPA ya 4.8? Hebu imagine. Mimi wakati mwingine naulaumu sana mfumo wetu wa elimu. Lazima tupambane. Watu tumepambana, sisi tunataka tubadilishe mtaala wa elimu, si ndio? Tunapambana bungeni, tunaongea watengeneze elimu ya namna gani itakayosaidia watoto wetu. Kwa hiyo nayasema haya leo nikiwaomba sana dada zangu, usimruhusu mwanadamu yoyote akuibie confidence yako. Usimruhusu. Anaweza kuwa mmeo, bahati mbaya. Kuna wengine anaweza kuwa ameolewa na mwanaume, hata ufanye nini. Wapo, bahati mbaya zipo. Wewe na wewe nataka nifanye biashara fulani, wewe ufanye biashara. Unanielewa? Wewe kaa nyumbani utulie. Nasema uongo? Mimi ninachowaelezeni hapa ni kwamba hata kama hutumii nguvu, hata kama huko aggressive, hata kama ugombani na mmeo, mfanye mmeo aamini wewe ni kiumbe cha Mungu, umeumbwa sawasawa na Mungu na unazo haki za kubadilisha dunia. Fanye tu aamini. Very possible. Mimi ningesikiliza wanadamu nisingekuwa hapa. Nasema haya kwa sababu najua nyinyi ni akina mama. Nyinyi mnaishi kwenye ulimwengu na dunia inawategemea. Ondoka hapa leo inspired, empowered, go and do something. The world is waiting for you. Never, never succumb. Never raise your hands. Never give up. Just believe that if God created me, I have a destiny. Na sitamwacha mtu yoyote anishinde nizuie mimi kufikia destiny yangu. Nyinyi mko hapa wote hapa, hakuna mtu aliyekubali kwamba unaweza kufika ulipofika. Uongo kweli? Uongo jamani? Wote mliambiwa hamwezi kufika, si ndio? Lakini mmefika, hamjafika. Kuna clip moja siku hizi inazunguka inasema teacher wa nini? Teacher wa math, si ndio? Teacher wa math ulisema sitafika. Hapa ni hapa leo tuko Mwanza CPA, uongo kweli? Hebu tumwambie teacher wa math, hapa ni wapi? Mngekubali msingekuwa CPA, uongo kweli? Tumaini ungekubali ungekuwa. Hata leo najua kuna watu wanaambia muwezi kwenda kwenye next step. Hata leo nataka kwenda kwenye ubunge, wewe ubunge utaweza wapi? Bunge ni wakina fulani. Naanza kutajia mifano ya kina Mama Mabula, si ndio? Akina Mama Mabula. Lakini Mama Mabula naye hapa alipo kapambana kufika hapa, si ndio? I want you to go home today. Kapambane dada yangu. Pambana. Usimruhusu mtu yoyote kukufikisha kwenye hatima yako. Pambana.
You can be the next prime minister kutoka kwenye hiki chumba leo nakuambia. Nenda nyumbani, jipange, weka malengo yako sawa sawa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.